Kaa na mkuu wa mkoa, kaa na jeshi la polisi, muone mnaipanga vipi. Machinga mnawapangaje? Kama mtafunga baadhi ya barabara jioni kuwapa nafasi wafanye biashara, lakini wawapishe wenye maduka wenye leseni ambao wanalipa kodi wafanye biashara zao. Machinga wafungieni barabara upande gani, mtaamua wenyewe na polisi, wafungieni, lakini na wenyewe wafanye kazi zao. Lakini jengine la Kariakoo, recently nimeona clip Mchina anapigana na mwenyeji, tena mwanamke. Mchina mwanamme na mwenyeji mwanamke, ngumi za kweli kweli. Nilipouliza kulikoni, nikaambiwa yule Mchina naye anauza mitumba, biashara ya wenyeji, tena wenyeji vijana wetu hawa. Kwa hiyo hilo nalo kalitazama. Kama biashara haifai kufanywa na watu wa nje, wasifanye. Na sababu ni nini mpaka wale wanapewa leseni ya kufanya biashara za aina ile? Na kama hawapewi leseni, kwa nini wanafanya biashara za aina ile? Kwa hiyo nenda kayafanyie kazi. Na nitataka uniripotie kwangu kila baada ya miezi 3. Pate taarifa biashara inaendaje, Kariakoo kukoje, jumla kote kunaendaje. Na sio tu Kariakoo, wewe una dhamana ya nchi nzima. Kwa ushirikiano kwa karibu sana na wakuu wa mikoa, tupate taarifa za biashara.